Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka mawakala wanaosambaza mbolea kuhakikisha mbolea zinafika kwa wakati na kuacha mara moja kukwamisha zoezi hilo ili wananchi wasiweze kukwamishwa katika suala zima la kilimo. Hayo amebainisha hii leo wakati akitembelea maghala ya kuhifadhia mbolea na kuwataka mawakala wakuu wa maghala hayo kuweza kuratibu suala zima la usambazaji mbolea ili kuondokana na changamoto wanazozipata wananchi kwa ukosefu wa mbolea mkoani hapa.
Sio cha aina yoyote. Hapa nimetoa oda mbolea ifike kwa wakala mkuu na mawakala wengine wakuu walioko hapa na maeneo mengine, iwafikie wananchi kwa haraka. Hatuna muda wa kusubiri, kwa sababu zao lile likishapitiliza ule muda wa kuwekwa mbolea ya kukuzia itakuwa haina maana. Na hapa ishu sio wewe kujaza mbolea kwenye godown alafu haiwafikii wakulima. Hiyo sio ishu. Kupendezesha godown limejaa mbolea sio tunachokitaka sisi. Tunachokitaka sisi, mbolea ikiingia tu hapa ni prosesi zako tu za kurekodi kwamba nimepata mbolea kiasi fulani. Baada ya hapo tunataka tuone mbolea inatembea wapi, kwa mawakala na kwa wakulima, na inakwenda kuwekwa mashambani. Natembelea leo kwa sababu ya muda. Niwatake kuhakikisha kwamba mbolea yote iliyopo kwenye maghala kwa haraka kabisa itoke iende kwa wasambazaji hawa au iende kwa wakulima, kwa sababu kuna makampuni mengine hapa wanauza wenyewe wao.
Pia hakusita kutoa onyo kwa mawakala hao kutofumbia macho wakala yeyote ambaye hatotoa mbolea kwa wananchi kwa sababu zisizo na mshiko.
Kwa hiyo hilo nitoe onyo, nisije nikasikia kampuni yoyote, wakala yoyote, msambazaji yoyote kwamba mbolea iko ndani, sina stika, kwa hiyo siwezi kuwapa wakulima. Ukifanya hivyo maana yake umefanya hujuma. Hujuma maana yake umefanya uhujumu wa uchumi, na kwa mujibu wa sheria unastahili kufanya nini? Kushtakiwa. Kwa hiyo niwaonye tu hilo lisitokee tena ndani ya mkoa wa Katavi.
Christopher Paulo na Shida, ambao pia ni wakulima wa zao la mahindi, hawakusita kuzungumza kuwa suala la ukosefu wa mbolea limekuwa gumzo kwao kwa sababu wanashindwa kupata mbolea kwa wakati na mazao kushindwa kustawi vizuri, hivyo kuiomba serikali kutatua changamoto hizo.
Hela wanatupa karatasi, basi tunaenda. Wanasema mbolea tutapata kesho. Kwa kweli mbolea hatupati kwa wakati mwafaka. Kwanza saizi kama sisi wengine mahindi yananyonga, lakini mbolea hamna. Kwa hiyo mahindi yanakuja kubeba watoto, hamna mbolea. Watuletee mbolea kwa muda mwafaka, tupate mbolea ili tuweze kusamadia mahindi yetu. Ndio changamoto kubwa.
Mbolea hamna. Tunasema hamna kwa sababu gani? Tuliambiwa kila mtu aorodheshe eka anazotaka. Sawa? Unafika hapa, mfano mimi nimelima heka tatu. Heka tatu mpaka sasa sijapata mbolea ya kupandia, sijapata ya kukuzia na ya kubebeshea. Nina mfuko mmoja wa mbolea. Inakuwa ni shida.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Jackson Gerard, C Media.